Kamati inayoshirikisha jamii tisa za Mijikenda pamoja na familia ya hayati Ronald Ngala tayari imezuru maeneo ya kumbukumbu itakayofanyika Ijumaa juma hili.
Kala kuna hii ploti nanluma bei ploti ananluma kuza.
Mimi kwa jina naitwa Ndege Ngala, ni mmoja wa watoto wa marehemu Mzee Ngala, na niko hapa kwa niaba ya familia tukiongozwa na mkubwa wetu ambaye anafahamika Mheshimiwa Katana, ili kuja kuwakaribisha Wamijikenda wote hizo kabila tisa na ule ambao umepangwa kule nyumbani Vishakani. Tuko tayari kama familia, kama wenyeji kwa hii shughuli. Ni shughuli ambayo tunaikaribisha kwa moyo moja na tunaelewa Wamijikenda wakizungumziwa mambo ya umoja inamaanisha nini.
Tumewaita leo siku ya leo kwa sababu tunapanga hafla ambayo itakuwa pale Kaloleni Vichakani. Hafla hii ni kuleta Wamijikenda kutoka area zote za Kenya na ulimwengu mzima kuja kusherehekea umoja wetu kama Wamijikenda. Sisi kama Wamijikenda ambao tuko na kabila zetu tisa, kwa muda mrefu tumeweza kuzungumza na sauti tofauti tofauti.
Eneo la Vishakani lina kumbukumbu nzito, kwani ndiko kuliko na kaburi la hayati Ronald Ngala anayetambulika kama baba wa majimbo na vilevile kiongozi wa kitaifa enzi za rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta.
Watatuambia zino nazi zisawa mazinacha. Jina langu ni Beatrice Mbodze Gambo na nimetilia mkazo jina la Mbodze kwa sababu Mama Mbodze ndio alikuwa mama mkubwa kuzaa hizi jamii za Kimijikenda ambazo tunazizungumzia. So mimi kama mama, kama kiongozi, na kusisitiza ya kwamba kila mama wa Kimijikenda walichangia pakubwa kufikia pale ambapo tupo. Kwa mfano mama yetu Mekatilili wa Menza, mama yetu Mepoho na wengine walichangia pakubwa sana, na bado kila mama wa Kimijikenda bado tunachangia mambo ya kimaendeleo na kijamii hapa nchini. Kwa hivyo ningependa kuambia mama wenzangu, popote mlipo, tafadhalini tarehe 26 sote tuelekeeni kule Vishakani katika hafla hii ambayo ni hafla kubwa sana na ni hafla ambayo mambo mengi yatazungumziwa kuhusu jamii yetu na kuhusu vile ambazo tutaenda kuendelea mbele kama jamii. So ningependa kuambia kila mama muhakikishe mmechukua waume zenu, watoto zenu, watoto wenu, majirani, sote tuelekee kule Vishakani tarehe 26. Na nikisema hilo, tafadhalini sote, kila mama tufunge vishutu vyetu, tuvae mahando yetu. Wazee tuvae nguo zetu zile za kitamaduni za Kimijikenda. Usije hivi tu, uje umevalia kabisa nguo za Kimijikenda, kwa sababu tunaenda kusherekea pamoja kama jamii, na kwa hivyo lazima tujitokeze, watu wajue asili yetu ni vipi na watu wajue mavazi yetu ni gani. Kwa hivyo njooni mkiwa mmevaa mavazi yenu ya kirasmi ya Kimijikenda. Asanteni.
Muda mrefu vijana tumekuwa tumeachwa nyuma, lakini tukae tukitambua kwamba Wazee wa kaya wakishaondoka, sisi vijana ndo tutakuwa wazee wa kaya. Hatuwezi kuzimiliki nafasi hizo endapo sisi hata tamaduni zetu, mila zetu hatuzijui. Patakuwa na viburudisho tofauti tofauti, nyimbo tofauti tofauti za kiasili, entertainments tofauti tofauti. Hivyo basi kuna zingine ambazo sisi kama barobaro ama sisi kama vijana wa Kimijikenda hata kuzifahamu hatuzifahamu. Ndugu we, kutakuwa na mabasi kama 30, zaidi ya 30 yatakayobeba watu kwa minajili ya kuwaleta katika tamasha kama lile. Lakini endapo itatokea kijana umeachwa nyuma ama pengine hukupata usafiri, kuwa tayari kugharamika ili mradi uweze kufika pale maeneo ya Mariakani, sehemu ya Kaloleni, kijiji cha Vishakani.
Webe Hassan.